Nyasi kama wanavyojiita kwa jina la utani, wamekuwa na mazoea kuwa na washambuliaji wa daraja la juu sana. Tunaona mpaka sasa hivi Jean Baleke, Moses Phiri anaingia Onana, lakini pia John Raphael Bocco, Habibu Kyombo, vyuma vitano hivi kwenye eneo la ushambulizi, eneo ambalo msimu ulisha alikuwa tatizo. Simba ndio kafunga magoli mengi kuliko klabu yoyote, si ndivyo? Na pia Simba imetoa mfungaji bora namba 2 au mfungaji bora pacha pamoja na Mayele, wote kwa pamoja kabisa ambao wameoana na Mayele.
Hapo hamna namba mbili, ni mfungaji bora. Unasema tu wametoa mfungaji bora basi. Mayele mfungaji bora, huyu mfungaji bora.
Ukitizama hili eneo sasa, kuna wachezaji kigeni watatu na lakini pia kuna wachezaji wazao wawili. Eneo hili linakwenda kuwa na ushindani ukiungana na nini ambacho nakiona kwa kocha Robertinho kuelekea msimu unaokuja.
Kwanza ushindani ndio mzuri sana. Ushindani unafanya wachezaji wapambane zaidi. Mimi nakumbuka mtu mmoja anaitwa, kama unakumbuka, ilikuwa Kagere na mchezaji mmoja kutoka Rwanda, jina kidogo limenitoka, Tuyisenge, wakiwa Gor Mahia.
Tuyisenge au Gor Mahia,
Niliwahi kumuuliza Dylan, bana vipi hawa, kwa nini unawapanga?
Dylan Kerr
Akasema hawa bwana wanagombania namba timu ya taifa. Kwa na mimi nawapanga hapa ili kila mmoja apambane kufunga, ule ushindani wao mimi unanifaidisha. Kwa sababu wanagombania timu ya taifa ya Rwanda na mimi hapa namba wana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hamna mtu anayemweka nje, nawapanga wote, kila mtu ampe pasi mwenzake, kila mmoja afunge. Kwanza watafutie nafasi ya kuingia kubaki timu ya taifa, lakini kila mmoja ajihakikishie namba kwenye kikosi changu. Kwa hiyo inawezekana unapokuwa unawashindanisha watu wenye uwezo mkubwa pia, kuna ile ari ya kila mmoja kutaka kumshinda mwenzake au kufanya vizuri zaidi ya mwenzake na kumuonyesha kocha mimi ni bora, na mwisho inakwenda kuwa matunda kwenye kikosi. Ingawa pia umemtaja Bibi Kyombo, story hizo zisikia Bibi Kyombo kama anaenda Singida, au yeye yenyewe hajasikia.
Amedai alisema thank you zimeisha au kwa mkopo
Za chini. Na za chini. Nimesikia mimi Bibi Kyombo kwamba atakwenda ndo za chini. Kuna alikuwepo ndugu yetu hapa za chini.
anakwenda za chini. Anasema za ndani.
Au angekuwepo doctor angesema za Cuba, si ndio?
Anakwenda wapi Kyombo?
Nimesikia anakwenda Singida kule, ndo nimesikia hiyo.
Anarudi kule kule ambako alitakiwa kwenda mara ya kwanza.
Sasa labda tumzungumzie tu kwa sababu hajaenda, tumzungumzie, lakini inawezekana akabaki. Lakini kama akibaki kwa Kyombo, mimi naamini anatakiwa kubadilika, asiwe Kyombo alikuwa msimu uliopita. Kwa kweli hakuonyesha kile alichotakiwa, hata katika nafasi alizopewa hakuzitumia vizuri. Hazikuwa nyingi za kutosha kwa sababu pressure ya Simba kutaka kufanya vizuri ilikuwa kubwa. Lakini kama atabaki Simba basi ana kazi kubwa ya kufanya. Lakini kama ataondoka kupitia za chini kama za yule bwana akaenda zake Singida, basi kweli pia anatakiwa approve kuonyesha kwamba nafasi aliyepata akiwa Simba huenda kuitumia, lakini uwezo wake anao, anaweza kaonyesha akiwa Singida Fountain Gate.
Yes.
Singida Fountain jina refu sana.
FC. Gate FC.
Na hapo hapo wanamsema watu wanamtazama Onana, wanasema Onana ni top scorer wa ligi ya Rwanda, ni raia wa Cameroon, taifa kubwa, ana umri mzuri, miaka inayoonekana, lakini wanasema kwa ushindani wa ligi yetu anaweza kuja ku struggle kidogo kwenye nafasi moja kwa moja ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba, ingawa umetaja neno ushindani lazima uwepo. Wengine wanasema kabisa kwa utani huu ni Sapong mwingine amekuja upande wa kwenye ligi yetu. Ukitazama ushindani wa ligi ya Tanzania ni kweli mchezaji wa daraja la Onana anaweza akakutana na hiyo kasumba ya kuzoea ligi kama ulivyomzungumza beki wa Chan.
Inategemea na yeye mwenyewe atakujaje. Kusema kwamba ligi ya Rwanda mtu atakuja ata struggle, so hiyo itakuwa sio kipimo sahihi. Nilisema hata nafikiri jana kwenye mahojiano na Global Radio. Kuna wachezaji wengi wametoka Rwanda wakafanya vizuri hapa. Usimsahau Haruna Niyonzima, usimsahau marehemu Jean Litman Mafisango. Wako wengi wamekuja wamefanya vizuri. Lakini Mbuyu Twite alikuja na mdogo wake. Mdogo wake kidogo Kabange akaondoka, lakini walifanya vizuri na kaandika rekodi nyingi tu na akasaidia timu, kwa sababu unapomzungumzia Twite pia ni wakati Yanga ilifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na kombe la shirikisho chini ya Hans van der Pluijm, si ndio? Kwa hiyo inawezekana mchezaji mwenyewe pale inakuwa ni swala la mchezaji mwenyewe. Taifa kubwa kwa maana ya Kameruni, mimi huwa siipi kipaumbele sana. Unajua mchezaji anaweza katoka Kigoma ambao tunaamini kuna vipaji vingi au Mwanza asifanye vizuri, si ndio? Alafu mchezaji akatoka Rukwa kwenye mkoa ambao hujulikani kwa vipaji vya mpira na bado kaja akafanya vizuri. Hii ni yeye mchezaji mwenyewe anajituma vipi, anataka vipi, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwa nilivyomuona anacheza Onana, naamini kabisa Simba ana nafasi na atakuwa msaada mkubwa. Sijajua kwa mfumo wa Robertinho, na bahati nzuri najua advantage wanaoipata Simba, wachezaji wanaosajili sasa hivi ni kocha na yeye yupo.
Kocha anajua kikosi cha msimu uliopita kilikuwaje, nyongeza anayotaka kocha au hata kama anapewa kwa kuongezewa, lakini naamini kimahitaji atakuwa anajua anahitaji nini. Hii ndio advantage wanaipata Simba, tofauti kidogo na Yanga. Kocha atakuja kukikuta kikosi na kuanza nacho baada ya kuwa kimesha sajiliwa. Kwa mimi ninaamini Simba wana advantage na namuona Onana anakwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Waangalie wana lambalamba Azam FC. Watu wanasema kama wako serious vile, lakini wako serious. Unaona nafasi yao kubwa msimu huu kuchukua ubingwa wa ligi kuu kama vile ambavyo wanauota.
Zakazakazi atakasirika. Mimi naita wazee wa nafasi ya tatu. Unajua Azam, unajua wanatufanya tuwe na maswali mengi sana.